Serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Nishati kwa kushirikiana na Umoja wa Ulaya pamoja na UNDP wanawekeza kiasi cha euro milioni 9 kwa ajili ya kuhakikisha kuna matumizi bora ya nishati ya umeme hapa nchini. Na tayari wamefika kwenye kiwanda hiki cha Seal Africa ambapo wameshafunga mitambo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna matumizi bora ya umeme.
Wake umeme wa TANESCO tunatumia watu mbalimbali na majumbani. Kwa hiyo tunapokuwa tumepunguza umeme, ina maana umeme kwenye line kwamba hata watu wengine wanaweza kupata umeme ambao uko sahihi.
Umeme unatumika vile unavyozalishwa. Kwa hiyo kama matumizi leo ni makubwa kuliko jana, maanake inabidi tuzalishe umeme mwingi. Sasa kama umeme tunaozalisha tunaupoteza, wale ambao wangekuwa wana uhitaji wa huo umeme hawataupata kwa wakati huo.
Ili kutimiza ile azma ya serikali ya Tanzania, Umoja wa Ulaya pamoja na UNDP katika matumizi bora ya nishati ya umeme, wenye viwanda wanakumbushwa kufunga vifaa ambavyo vitakuwa vinapunguza matumizi ya umeme.
Tunashauri kwamba kila kiwanda wahakikishe kwamba wana improve kwanza power factor, halafu na kuweza kufunga vifaa vya kufanya protection kusudi umeme usiwe na tatizo kwa ajili ya kuweza kusaidia watu wengine.
Faida zipo kwa mtumiaji wa umeme, faida zipo kwa TANESCO kama msambazaji wa umeme, kwamba hakutakuwa sasa na congestion kwenye umeme. Seal Africa wengi wakija na wakafanya hivi, matumizi yatapungua. TANESCO ataweza kuwafikia watu wengi zaidi na kwa faida, na watu wengi wataweza kuongeza hata matumizi yao ya nishati na yawe bora zaidi.
Kama ilivyo sera ya taifa ya kusisitiza matumizi bora ya nishati ya umeme, tayari kiwanda cha Seal Africa kimeshafunga mashine zile ambazo zinapunguza matumizi ya umeme na kusevu kiasi cha shilingi milioni 44, na wakisema itakwenda kusaidia uzalishaji zaidi. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Malio Cheto, TBC1.